Oh, Nanga. Nakwaje? Kama kawaida hujaniona.
Kwa mimi nikae niangalie huku huku wakati nishafika Uswahilini.
Ah, hamna. Eh, bwana mzigo wangu vipi mwanangu?
Mzigo gani?
30,000 yangu vipi mwanangu?
30,000 ipi?
Baba umesahau?
Sasa 30,000 ipi? Sasa kama nakumbuka si ningekwambia 30,000 ipi.
Ah bwana, wewe ulikuja mwanangu, ulikuja kipindi kile, yaani muda kishenzi hapo mwenyewe, yani kukuona hapa nimefurahi fresh, najua utaelewa. Ulikuja wangu ukanipangilia kwamba mazingira shemeji ana matatizo, tumbo inamsumbua nini, atakumpeleka hospitali.
Ah. Kumbe kipindi kile.
Sasa
Ameshasahau. Nishasahau ilikuwa muda kweli nilikuwa nishasahau. Ilikuwa shilingi ngapi 30,000?
30,000 mwanangu.
Da. Hamna noma, hamna noma 30,000. 30,000. Utaratibu si unauelewa sasa hivi?
Utaratibu gani?
Utaratibu wa sasa hivi.
Wa nini sasa?
Wanaishi wapi mwanangu? Mbona kwa kama uko nchi?
Ah, yaani utaratibu na deni langu mimi vinaingiliana vipi?
Sasa hivi nchi tuko kwenye mfumo wa tozo. Nchi kama nchi tuko kwenye mfumo wa tozo.
Ndio.
Kwa chochote unachokifanya lazima uchangie barabara. Unajua eh? Lazima uchangie zahanati, lazima uchangie majengo ya shule, vyoo vya wanafunzi, umeme vijijini, sio unaelewa? Na hiyo ni kwa wale wote wenye utaifa na hili taifa. Ikiwa wewe ni Mtanzania mwenye nia na ni mzalendo, lazima uchangie tozo kwa ajili ya mapato ya serikali, chochote kile.
Sasa wewe kama
Yaani hapa hivi tunavyoongea mimi na wewe, ukienda dukani kwa mangi kuna tozo, vocha za simu zina tozo. Kwa hicho kitu ni mifumo ambayo wengi tushazoea. Ndio maana nakuuliza, si unaelewa utaratibu?
yaani
Wewe ukituma hela si unaona sasa hivi mazingira yake jinsi yalivyo?
sawa.
Sasa na ukitumiwa hela si unaona mazingira yake yalivyo? Sasa kumbe tatizo liko wapi? Ndio maana nasema unaelewa utaratibu ulivyo.
Sasa kwani hela yangu unanitumia si unanigia bwana 30,000 yangu?
Ndio maana nakwambiaje? Kwa hiyo unataka mimi niwe mwizi?
Sasa wewe hizi unakujaje? Wewe si deni langu mimi au?
Mimi siwezi kuibia serikali, bora nikuibie wewe raia mwenzangu, ila siwezi kuibia serikali. Wewe vipi bwana? Mimi hela yako nakulipa, lakini lazima tuwe na utaratibu.
Utaratibu gani nanga ile imekaa muda gani?
Wa tozo, lazima tozo iwepo. Wewe vipi bwana?
Sasa 30,000 yangu tozo kwani mimi tunatumiana?
Nisikilize babu, nisikilize, wewe una 30,000 nakulipa hela yako.
Ndio.
Lakini kiukweli kabisa lazima tozo iwepo. Yaani lazima serikali ipate mapato yake.
Serikali inaingiaje kwa deni langu nanga lakini?
Huu mchezo wa hela, si mambo ya hela. Sehemu yote yenye hela serikali ipo. Na mimi siwezi kukubali. Na kama unataka hata mashine ile pale EFP si DF nini nakupa risiti yake.
Mashine.
Sasa lazima serikali ipate pato lake babu. Mimi nina ndui na nimepiga kula kabisa.
Sikiliza wewe bwana.
Tukubaliane, tozo ipo. Nakupa hela yako hapa. Kwa sababu wewe una 30,000. 30,000 ukipiga nini 70% pato la serikali, na maana nakupa 9,000, 21,000 naenda serikalini.
Hamna. Mimi sikubaliani na hilo swala.
Nini?
Sikubaliani na hilo swala. Hamna serikali inayosema kama hivyo bwana. Wewe hapo hela yangu nimekupa hata kabla hata mambo ya tozo bado hapo.
Dasi, dasi. Wewe unapenda lami upendi?
Lami mimi nina gari bwana.
Unapenda lami upendi?
Yaani wewe unachokiongea na deni yangu hata viendani.
Unapenda watoto wakae kwenye madawati upendi? Unapenda maji safi na salama upendi? Unapenda umeme upendi? Tozo muhimu. Katika 30,000 70% ya serikali, 30% ya kwako, nakupa wewe 9,000 yako, tunaipa serikali shilingi 21,000 yao. Kama uko tayari kulipa hela yako.
Ah, mimi sikubali bwana nanga. Wae nakwambia tena sikubali. Serikali zikaingia kwa deni langu, mimi nakuloga.